Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tunaona hapa kuna shangwe mbalimbali hapa katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mandewa Singida, na tunajua kwamba ni jubilei ya Padre Patern Mangi, lakini tunaona kwamba amealika wanamuziki mbalimbali ikiwemo wewe. Kwanza kabisa watu wanapenda wakufahamu wewe jina lako ni nani, alafu useme ni kwa nini umekuja hapa katika jubilei hizi.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu David Sylvester Kacholi, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Francisco Xaveri, parokia ya Chang'ombe, jimbo kuu la Dar es Salaam. Na katika kwaya hiyo mimi ni makamu mwenyekiti na ni mwalimu kiongozi.
Ni nini hasa kimekuleta Singida? Umetoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa Singida?
Safari yangu ya kuja hapa imetokana na mwaliko wa baba Padri Patern Patrick Mangi ambaye ametimiza miaka 25 yake ya upadri. Kwa hiyo ameamua kualika wanamuziki mbalimbali anaofahamiana nao kuja kushiriki naye katika jubilei yake ya miaka 25. Na sisi tunafahamu vema kwamba Padri Patern Mangi ni mtaalamu wa liturujia na ni mtaalamu wa muziki mtakatifu. Na yeye katika shahada yake ya uzamivu amezama zaidi kwenye muziki mtakatifu. Kwa hiyo amekuwa mara nyingi akiwa karibu na wanamuziki wa muziki mtakatifu katika kanisa Katoliki, katika kuwaelimisha, katika kiujumla niseme ni katika kuhakikisha muziki mtakatifu katika kanisa Katoliki unasimama na unakuwa imara. Kwa hiyo ametualika na sisi wanamuziki wenzake tuje tushiriki naye.
Sasa kutokana na mchango wake huo mkubwa mpaka ameweza kualika wanamuziki hao wote, wewe binafsi ni kitu gani kimekugusa hasa, kwa sababu tunaona mafanikio mengi anayo kuhusu tunaona pia leo anaadhimisha jubilei ni miaka 5 tangu aanzishe parokia, tunaona kanisa, vitu vingi ameweza kufanya. Hasa wewe binafsi kama mwanamuziki, ni kitu gani hasa ambacho yeye binafsi pia amekugusa wewe?
Labda kwa kifupi niseme nimeanza kumfahamu Padri Mangi kipindi cha mwaka wa imani, na alikuwa ametushirikisha kwaya yetu ya Mtakatifu Francisco Xaveri, na sisi tulishiriki naye katika kurekodi, na alishiriki nasi pia katika kutuelimisha juu ya muziki mtakatifu na mwaka wa imani. Kikubwa kabisa ambacho mimi ninakiona kwa Baba Mangi ambacho naweza kusema kimesababisha hata mimi niwe hapa ni upendo wake kwa wanamuziki, kwa wanamuziki mtakatifu wa kanisa. Tunafahamu fika kwamba Padri Patern Mangi yeye ndiyo source ya kuwa na UKWAKATA Tanzania. Watu wengi wanaweza wasielewe hili, lakini ndiyo chimbuko, kwa sababu tunakumbuka mwaka 2014 alikuwa na semina na walimu wa Tanzania nzima pale Dodoma, ambapo ndipo chimbuko la UKWAKATA lilianzia pale mara ya kwanza.
Kwa hiyo kumbe yeye ndo alianzisha huo mchakato wote mpaka sasa hivi tunaona kwaya imekuwa ni kama chama cha kitume.
Yes, ni kweli kabisa kwamba hapo nyuma kabla kwaya ilikuwa itambulikani katika kanisa kama chama cha kitume, lakini baada ya yeye kutoa elimu wakati akiwa baraza la maaskofu, pamoja na kutoa elimu katika kwaya mbalimbali kwenye gazeti letu la Kiongozi na katika vikundi mbalimbali, basi nafikiri baadaye baraza la maaskofu likaona kwamba kuna haja sasa ya kwaya kuwa chama cha kitume ndani ya kanisa.
Basi nikushukuru sana na nikutakie utume mema. Tunatambua kazi yako kubwa ambayo unaifanya ya uinjilishaji hasa kwa kupitia huu mziki mtakatifu. Tunatambua utarudi Dar es Salaam, lakini waambie tu neno lolote watu ambao sasa unaenda utawakuta kule Dar es Salaam na wengine ambao hawajaweza kufika katika hizi sherehe.
Neno lolote ni kwamba tudumishe mziki mtakatifu. Waimbaji tunatakiwa tufuate misingi yote ya mziki mtakatifu, tusikengeuke. Hilo ndio neno langu.
Asante sana.